Hapo tupo wataalamu wa Kiswahili.
Mheshimiwa, karibu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mnafunza Kiswahili?
Sisi tumekuja tumewaletea Kiswahili na kuwaeleza kwamba kuna fursa zinazopatikana za kujifunza Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kwamba tumeanzisha utaratibu wa watu wanaotaka kuja kusoma Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kulipa ada kama Watanzania wengine. Hiyo ya kwanza. Lakini pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeanzisha funding, mfuko wa kusomesha, ufadhili wa kuwasomesha watu wanaokuja kusoma digrii ya pili ya Kiswahili kwa pesa za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambazo ni kodi za Watanzania. Karibu sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nina hii tai yenye nembo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ya, karibu sana.
Asante sana.
Tuna miaka zaidi ya 50 ya kufundisha Kiswahili na kufanya tafiti katika Kiswahili. Na kwetu sisi ujumbe ni Kiswahili kwa watu wa Afrika Mashariki na Kiswahili kwa Waafrika wote. Karibu sana.
Asante sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kiswahili kimekuwa na mchango mkubwa katika kuwaleta Watanzania pamoja tangu mwaka 1961. Na huo mchango umeanza kujidhihirisha hata kabla ya Tanzania haijapata uhuru wake. Na kwa miaka yote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa mstari wa mbele. Ikumbuke kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzishwa siku 44 kabla ya uhuru wa Tanganyika wakati huo. Na tangu wakati huo mwaka 1961 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa mstari wa mbele katika kuelimisha na kufanya tafiti katika maeneo mbalimbali ikiwemo Kiswahili. Na sisi katika kusanyiko hili na katika maadhimisho ya hapa yaliyoandaliwa na ubalozi wetu hapa Burundi, tumekuwa na kiu na ujumbe maalumu ambao tumewaleta kwa wenzetu wa Burundi. Na ujumbe huo una maeneo mawili hasa makubwa. Ujumbe wa kwanza ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, baada ya kuona mchango mkubwa wa Kiswahili katika maendeleo ya Tanzania na mshikamano wa Tanzania, kimeona no kisibaki na hiyo faida ya Kiswahili Tanzania. Lakini tumekuja kueleza kwamba tunafundisha Kiswahili na tumetoa punguzo kwa ada za watu wote wanaotoka katika bara hili la Afrika, wakiwemo ndugu zetu Warundi wanaotaka kuja kusoma Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niwakaribishe akina dada na akina kaka na akina mama na akina baba wa Burundi kufikiria kuja kufanya digrii zenu katika Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jambo la pili ni kwamba tumeanzisha ufadhili wa kuwasomesha, kuwalipia wanafunzi wanaotoka kwenye nchi za Kiafrika wanaotaka kuja kusoma digrii au shahada ya pili ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa